Kufanya collabo na wasanii wa Afrika kwa sababu wanaenda sana. Yeah. Kama unavyoona labda kwa Rema na nani yule anaitwa, nimemsahau kidogo.
Ni Nigeria au ni mtu wapi?
Marekani of course.
Ah, ni wa Marekani.
Yule du nani anaitwa?
Ni
Alijuza akampost akasema Rema amenifanya niwe mkubwa sana.
Selena Gomez.
Yeah, of course, of course.
Selena si mkubwa, ka appreciate katika hiyo level.
Yeah, ka appreciate it. See that. Yani hadi Selena Gomez anasema hicho kitu, anaweka caption kabisa kwa msanii wa Africa. That's huge. Tuna ina maana we are doing good in Africa.
Okay, You're Doing Good in Africa imekuja juzi juzi, ilikuwa ni Slim peke yake au ni ya muda mrefu, like macho yako yaliona mbali kwanza?
Macho yangu yaliona mbali kwa sababu na dream kubwa kubwa sana ya kufanya vizuri.
Okay.
Of course ukiwa hapa hapa Africa, watu wengi sana wanaona hawawezi kufanikiwa wakiwepo Africa mpaka waende huko mbele nini, lakini sasa hivi naona tunafanya vizuri sana.
Okay.
Yeah.
So ni kitambo.
Yeah, of course hiyo ni vision ya muda mrefu, lakini sikuitakaga kuitumia kwa sababu nilikuwa sijaanza process za aina yoyote, lakini ilikuwepo kichwani. Right now ipo on time. Yeah.
Doing good in Africa.
Yeah, of course.
Nimepata taarifa kwamba una nasaba na Aika wa Navy Kenzo. Unajua maana nasaba ni ndugu.
Yeah, of course.
Yani sister yako.
Yeah.
Sema ai bana, kwa nini haukufikiria kumtumia yeye kupenetrate? Kwa sababu unajua ingekushika yule, ingekuwa ni ile style ya Whozu na nani na Frank Knows ile.
Sasa unajua katika mziki na mimi huwaga napendelea, sipendi kubebwa sana. Napenda nianze kufanya mimi mwenyewe kwanza.
Ile si support tu, sio kama anakubeba, anakushika tu, chura anapigwa teke.
Of course support wananionyesha support kubwa sana. And of course sana, yani hata ngoma zangu mixing nini kila kitu huwa anarudi anazipitia before hazijatoka, ananiambia ngoma kali, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Hiyo nadhani ni support kubwa sana. Tofauti na
Hold on. Hold on. Dada yako, unajua kuna support fulani ile dada damu, toka nitoke. Dada cousin, dada wa wapi?
Ni mama mkubwa kwa mama mdogo.
Dada mama mkubwa kwa mama mdogo ndo damu hiyo.
Ah, hiyo damu. Hiyo damu. Nice.
Sawa, ngoja tusikilize hii kazi. Brother, wewe unafanyaje sasa katika Sanja anafanya madrill drill? Maana ni mengi ya mambo, sitaki kumsemea mtu hapa. Sije kaingia.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Na I'm doing, nafanya mziki wa design wote, of course. I'm a singer. Naimba, nafanya afro pop, nafanya drill na ngoma nyingi tu za drill pia zitakuja soon. Ndo kwanza tumeanza. I promise you, ni support tu, streaming ziwe kubwa hivyo, yani support yenu ndo kila kitu. Tutafanya mziki mzuri sana.
Katika video unaonekana unaendesha pikipiki ina namba 23. Hii namba kimtaani nasoma ina maana gani? Kwa sababu 26 tunajua watoto wa Kinondoni wanamaanisha wenyewe kwamba watafutaji na nini. Hii 23 ni nini?
23 of course ni my birthday date. Ni tarehe ambayo mimi nimezaliwa. Kwa hiyo huwaga ni namba yangu kama ya bahati, wanaipenda sana hiyo namba. Yeah. Of course ni huge, inafanya vizuri.
Nice.
Kama unavyoona uko Jordan nani, everything and shit. So, naona kama imenidondokea mimi, it's cool.
Okay. Wao wanaelewa hasa dunia yao wanavyoipeleka, na mimi nimependa hiki ambacho nimekisikiliza. Ni kazi ambayo imekaa katika upande wa kumotivate vijana.
Yes, inspiration song, yeah.
Yani kwamba fanyeni kazi, tufanyie kazi wanangu, tutafute hela tuishi.
Tuishi, hakuna kukaa kizembe, kuchill maskani story nini na.
Siku hizi lakini vijana wanalalamikiwa sana, vijana tena hasa sisi ambao tuko mjini, kwamba wana vijana wanapenda sana kulelewa. Hapendi kabisa kujishughulisha vijana. Kazi za zege siku hizi hazifanywi na vijana. Wewe angalia hata kwenye zege. Ejigona kidogo 35 na ngapi?
Lakini watu wengi nadhani
Sogelea mic, sogelea mic.
watu wengi ambao wana blame vijana, unakuta wao wenyewe hata kuwa support hawa support at all. Ndio inavyokuwaga mara nyingi sana. I don't know why.
Watu wengi ambao wanawablame vijana wa support.
Vijana yani, lakini unakuta kijana wana idea kufanya vitu vingi sana. Lakini kule kushikwa mkono kuanza kufanya 1 2 3 inakuwa ndo changamoto.
Uongo.
Mtu anaona, mimi ni kilango au kijana, fanya nini, anakuwa na deal na mambo yake. Sana sana especially kwenye mambo ya muziki nadhani. Yeah, imekaa hivyo, nimeona hivyo sana.
Kwenye mambo ya muziki vijana hawapei support.
Kabisa. Yaani especially kwa wadau.
Kuna wengine sio wana muziki, lakini kuna wengine sio wana muziki, sio nini.
Iko hivyo pia.
Lakini wao wanaomba yani. Unajua bana, Mungu naye wa ajabu, zile dua zile zinaitikiwa zile.
Mimi sijawahi kukutana na watu wao. Kuna wambani wanaomba kabisa kwamba da likitokea mama hapa nini mimi nilelewe.
Wapo, wapo.
Na zinajibu zile.
Mm.
Kutana na mwana kesho kesho kutwa nini?
Ah, hiyo haijakaa poa, lakini kiupande huo unaokuelewa haijakaa poa kwa sababu maradhi ni mengi sana sasa hivi.
Ndio maana
Yeah, I don't think yeah, kwa ajili motivate.
Ndio maana nasema at least wimbo wenu umekuja kwa ajili ya kumotivate vijana wajue tu kwamba haso ni haso tu, vyovyote itakavyokuwa lazima mtu upambanie kombe.
Yeah. Yeah, of course. Yeah, sure. Vyovyote usikate tamaa, yani usikate tamaa ndio kitu cha msingi.
Kweli.
Na kwa hali ilivyo sasa hivi bana JR, street ni ngumu. Street ni ngumu sana. Yaani hela upatikanaji wake ni mgumu sana. Hata sisi wasanii tunapambana, tunawekeza, kurudi hela ni ngumu sana. Yaani vijana wengi tunaingia katika uvutaji wa bangi, madawa, kutokana na misongo ya mawazo. Familia zetu zinatuangalia, especially watoto wa kiume. Mtoto wa kiume ni ngumu. Wengi sasa hivi wanaishia form 4 kutokana na mtu anashindwa elimu na wazazi wake wanashindwa kumweka vizuri.
Kulipa maada yale nini.
Yes, yeah. Kwa familia zetu nyingi hatuna elimu hata ya lugha. Kwa hiyo inatukuta tunapata ugumu sana mtaani palipo pagumu, ukizingatia familia zetu za kimaskini. So wengi wanatumia muda wao mwingi kujiliwaza kwa mawazo ambayo hayawezi kuwepo, yani ndoto za kuota maskani. Dai bana, mimi nikija kuwa na hela yangu nakuwa noma. Lakini huwezi kupambana. Kwa sababu gani? Vitu vyote vimefunga, hamna tena kitu cha kufanya. Lakini hii ina motivate mtu akikaa mtaani anaona da, kuliko kukaa mtaani ngoja nitoke niende hata sehemu nikakae, naweza nikapata hata mchongo kuliko kukaa kupiga story nini na wana na good.
Sema zile scenario na mawazo kwamba ukishakuwa mtoto wa mjini kuna baadhi ya kazi hauwezi kufanya. Mimi huwa nazifananisha na wale watoto wa South Africa wale ambao kuna wana wanatoka zao huku wanaenda kule wanabeba maboksi ya nini, wao wanashindwa kufanya kazi, alafu kuna kuja watu wanatoboa. Unajua hata Bongo iko hivyo hivyo, kuna watu wanatoka zao na njilinji ndani huko hawaelewi ujue, kina Konde Boy.
Yeah, of course.
Sasa hivi wanamiliki malebo, sisi tuko mjini tunashangaa shangaa ujue.
Of course, of course. Of course, you're right.
Unasikia kuna mstari wangu mmoja niliusema kwenye nyimbo yangu inaitwa Drill Session. Nilifanya na TV. Nilisema watoto wa daa wanapenda kukaa ila wao ni wa mtaa wanasaka chapa. Simaanishi wao ni wa mtaa wanatoka mkoa, no. Namaanisha hapa daa jinsi unavyojiweka ndivyo utakavyokuwa. Umeamua kujiweka wewe Mario, unatafuta kimario, maana ukija kuanguka it's up to you. Wenye kujielewa wanapambana, wanatafuta maisha na kujua nini wanafanya.
Best.
Umenielewa? Na unapopata chance ya kupata pesa kidogo, basi jaribu kuilinda na kuifanya vitu vya maana. That's the goals. Watu wengi wakipata pesa wanataka luxury things ambazo hatuwezi kuzihandle sisi kama vijana. Hatujafikia umri wa kufanya hivyo.
Maboto.
Tunaona watu wengi wenye hela ni kuanzia umri wa miaka 40 mpaka 50.
Kweli.
Na ndo ambao wanatembea na dada zetu ambao sisi tunaumia, ambao hatuna kitu, kwamba
Mm.
Wengine sio dada zetu, wengine hata
da
Hata
wapenzi kabisa, hata mafaa mablaza nini.
wapenzi kabisa.
hauwezi
Yeah.
Unajua siku hizi mafaza.
JR, kwani umetilia mkazo hapo?
Yes, unajua zile unajua siku hizi mablaza ni mablaza wanazingua.
Na hiyo ipo sana, hiyo ipo sana.
Wewe blaza mimi nitakuja kukuja nitakupasua ujue.
Kwa hiyo inatokana na nini? Inatokana na hasira. Watu wanakuwa na, ukishakuwa na hasira mnakuwa vijana wadogo, mnakuwa mnapata pesa. Inayo inakuwa inasaidia na nyinyi kujikwamua, ukapata mtu wako au ikawa vipi whatever, lakini
Kweli.
Kwa wenzetu huku mtoto ana miaka 18 tu ana mzigo wa kutosha, yupo vizuri.
uwe tu uwe sawa. Anajitegemea, ana akiba tangu anazaliwa. So it's a process ambayo sisi wenyewe system zetu zimejiwekea. Kwa hiyo itatuliwa vigumu sana, ila tusiache kupambana. Mungu amtupi mja wake, huwezi jua umetokea wapi ukajikuta upo wapi. Yeah.
Everything happened for a reason.
Sawa, bana, hayo ni maelezo ya kazi mpya ya Sanja Kong pamoja na Slim, Doing Good in Africa.
Yeah.
Mhm.
It's a level tu.
Hii ni label to DGAF, Doing Good in Africa.
Yeah.
Kwa hiyo maelezo yao yamekuwa ni maelezo mazuri ambayo naamini kabisa vijana mkiyachukua na kuyafanyia kazi haya maelezo, basi kuna sehemu nzuri sana kama kijana wa Kitanzania utafika. Tunafuta kwanza pumzi bana. Asante sana kwa time yenu wanangu. Kama kuna sehemu nitakwambia watu cha mwisho tunapatikana vipi, ngoma, audio, video?
Nachotaka kusema kwa mashabiki zangu, niliahidi back to back kila mwezi nitaachia project moja, I mean na video moja. Huu ni mwezi wa tatu since nimetoka Times, na hii ni project yangu ya tatu, Pesa.
Ndio.
Tulianza na Force, Jungle Farms, hivi tupo kwenye Pesa.
Ndio.
And I promise you guys, next month, leo ni tarehe 28 kuelekea 29, Nitarelease nyimbo yangu mpya na itakuwa drill ya mapenzi ya kwanza na release since nimeanza kuachia project zangu. So it's gonna be lit. Mimi na timu yangu, Mato Media na watu wengine wote ambao wananizunguka, tutafanya jitihada zote kazi wafikie mapema, and I need your support guys. Times na support vizuri, nashukuru sana. Mimi kama Conflows, Bongo Drill to the world. Grr, grr, bow.